Naona ndio dini. Mwana Khadija alipokuja akampata Mtume, ampatikana na msukosuko wa dhiki za wahi mara ya kwanza. Mwana Khadija akimwangalia katika matatizo, Mwana Khadija alivyomtatulia Mtume, anamwambia njoo nikupakate, njoo kae hapa. Mimi najua ndio uje muone shekhe kwenda pakatwa na mkewe sala. Mwanzakia mpata mume mpata jini. Limpakatwa bwana baba zima. Mtume alipakatwa na Mwana Khadija, na mengi tutayapata njiani huko. Namba 3, funzo namba 3 ambalo mume atakiwa amzoezeshe mke wake, tadarabu ala al-insati wa tawjihi al-as'ila fi waqtiha. Tadarrab, jifundishe. Tadarrab hapa hakusema fanya. Tadarrab, jipe mazoezi mwanamume, ambapo tabia hii imewaponyoka waume wengi sana. Tadarrab ala al-insat, jipe mazoezi ya kunyamaza kimya, wa tawjihi al-as'ila fi waqtiha, na kumuuliza maswali kwa wakati ufaao. Umekwenda kwa mke wako, umeambiwa umuulize hali zake, wakati akizungumza yeye huna time ya kumsikiza. Hebu nipa simu, hebu paa watu wa simu. Tadarrab, jifundishe, jipe mazoezi ala al-insat, kunyamaza kimya wakati mke wako na yeye yuwazungumza, ama uliomuuliza au ambayo anayo kukueleza. Usimfanye fala, usimfanye juha. Ndiyo atakuwa na maneno yake, wewe si ni MD, wewe si ni pilot, wewe si ni mtu wa kunusa mafuta tu huko, lakini kuna na vitunguu hapa nyumbani pia ni vyako. Muache akuele nini bwana, si tumpambana na injini huko ukazana na mambo ya thomo, ndio ulioiacha hapa nyumbani. Ungekuwa umeacha injini hapo ungekuja kuta nasafisha injini, lakini hapo uliniachia thomo. Sikiza habari ya thomo. Tuko pamoja? Tadarrab. Daktari asema hapa jifundishe, na Mtume asema sallallahu, hizi zote zimetolewa katika hazina ya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asemaje Mtume? Innal muru'ata an yansita al-akhu li akhihi idha haddathahu. Katika tabia njema za Kiislamu ni mtu kunyamaza wakati mwenzake yuwazungumza. Sio yale mambo ya Kiswahili tulioyabuni siku hizi. Nitakukata kauli, nitakukata kauli, nitakukata kauli. Wanikata kauli kwa nini? Na ikisemwa vile kwa Kiarabu nitakukata kauli, yaonekana ni aya la Buddha. Nyamaza, mimi nasema tadarrab ala al-insati, jifundishe. Mtume ameamrisha min almurua, katika dini hii tabia zake, an yansita al-akhu li akhihi idha haddathahu. Ikiwa mwenzako wa kawaida tu yuwazungumza na wewe, nyamaza kumsikiza. Je, akiwa mama watoto wako? Je, ikiwa ni mke wako? Je, ni mtu alibeba siri zako, alibeba mambo yako chungu nzima? Tadarabu ala al-insati wa tawjihi al-as'ila fi waqtiha. Na ukitaka kumuuliza umuulize maswali, usimchanganye. Jaribu aliyozungumza. Mke wako amezungumza habari ya thomu, umuuliza watoto skuli vipi? Tumalize hapa kwanza. Peleka maswali katika, wajua nini? Yeye amekwambia habari ya mchuzi, amekwambia alivyopata tabu kupata kitunguu, amekwambia alivyopata tabu kupata malimao. Wewe wamuuliza habari ya watoto, watoto skuli vipi, walikwenda? Umemfanya kulizima hili kurukia lile, umeyafanya haya yote ni upuzi. Au haisaundi hivyo? Mwasemaje? Wewe waulizwa habari, wewe wazungumza habari ya vitunguu, yeye auliza habari ya headmaster alikwenda kumuona. Huwa umfanywaje? Umfanywa kama hizi habari za mavitunguu, mimi si habari zangu, lakini mchuzi Ukiwa na tabu utaanza, mimi naona siku hizi nitakuwa nikila kwa madha. Kwa nini? Wala kwa madha umfanywaje? Naona hapa sielewi, kwa sababu hutaki kusikiza. Ni hapa hapa Mombasa, nakumbuka kuna bwana mmoja kukitakiwa dania mpaka ombe ruhusa dukani, ende dukani afungue sefu, achopoe dania, akate vipande vile ya leo hii. Haya, abishiwe tena somo hukunipa. Mwacheza na somo mwenye siku hizi. Jana si ulichukua vipande vile? Afungue sefu atoe pap. Haya, hiki kikubwa cha leo. Ukibaki